Bro, unajua kwamba umekataa mwanamke lakini
Nimekataa dogo, nimekataa kabisa.
mbona simama brother?
Ah, mbona kama unanilazimisha dogo, mimi nimeshakataa dogo.
Naam, inakuaje mtazamaji wa B Mamba TV? Natumai kuwa mzima wa afya kabisa. E bana, ni Tage Kevo Mr. Content on this one is super presenter, one of the best shooter behind the camera, wanamuita Mchina Mweusi, na leo tupo na one of the best artist wa Kempo ambaye ameweza kutoa ngoma iti kali sana ambayo inaitwa Kaleso. So nafikiri sio mara kwa kwanza kuweza kumuona kwenye channel yetu ama kwenye screen zetu za B Mamba TV. Nafikiri hapa ni the second time ama ni kipindi cha pili kuweza kumuona, na utakwenda kujua mara hii tumekuja na mada gani ama tupo naye kwa nini. E bana, sisi hapa tumeagizwa, uelewe kwanza hicho. E bana, elewa kwanza neno kuagizwa. E bana, hapa tumeagizwa kwa Wahifadhi Dragon na mtu fulani hivi, tutakwenda kusikia kila kitu kuhusiana na uagizo wetu na nini ambacho kimeweza kutuleta hapa, sio? E bana bro, mambo vipi?
Hapo tunamshukuru God.
Kwema kabisa. Uhakika wa siku yani.
Ah, siku nyingi she, tunamshukuru God tunawaona tena.
Kama hivyo, sio?
Yeah.
E bana, kwa leo umetinga tinga kishesheni.
Yeah, ndo dini she.
Lodini.
Yeah.
Na wewe ni Muislamu mzee wangu.
Ni Muislamu kabisa.
Kana ulikuwa umefunga.
Yeah, tulikuwa kwenye mfungo.
Lakini hujapungua mtu wangu.
Kweli. Ah, kuna wengine wananiambia napungua sana she.
Kabisa yani. Kabisa yani.
Hata mimi mwenyewe najisikia kama nimepungua.
Au sio?
Yeah.
Lakini upo fiti sana mtu wangu.
Ah, tunamshukuru God.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Hivi asubuhi ya leo kwako umeamkaje mpaka sasa hivi yani?
Yeah, nimemshukuru Mungu kwa sababu familia ipo vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Kabisa yani.
Yeah.
Kwa maana leo unaishi yoyote.
Ah, leo na chili zangu maomboi hapa tu, sina ramani kabisa.
Kabisa yani. Hivi ukiwaga unajua kabisa kwamba kuna siku utatulia tu nyumbani, yaani leo unajua kabisa leo nipo free nyumbani. Waga unapenda kufanya nini?
Ya mimi ni kiwepo kwamba ni siku ya kuchili tu maomboi.
Kabisa.
Ah, waga tu nasikilizia mabiti ya miondoko miondoko ya mabiti ili kujua jinsi gani tutakuwa tunaachia majiwe jiwe fulani.
Mabiti tu. Kabisa. Kitu kama hicho, sio?
Yeah.
Kwa maana hapo waga ni mwendo yani wa kusikiza mabiti, na kwa sasa hivi hapa ni ngoma kali unazoziandaa.
Yani mpaka basi she.
Kama hivyo.
Yeah.
Okay, e bana, sisi hapa leo ujio wetu wa leo upo tofauti kidogo na wenda ulivyotegemea, maana tuweza kupata taarifa mapema kwa kuwa tuliweza kuzoeleka, lakini bana, kuna mwagizo fulani ambao tumeagizwa hapa na sister fulani kwamba tuje tukugei namba. Huyu sister ni wa Marekani, lakini anaishi katika state ya Kentucky. Ameweza kutuambia kwamba tukuletee namba, hakuhitaji kufahamika kisura, kijina, lakini ameweza kutuambia kwamba tukupe namba, wewe ndo utaweza kuongea naye kila kitu, na ameweza kutupa siri nyingi sana. Ina maana ameweza kuenda kufunguka mengi sana kuhusiana na wewe, kwa kuwa ameweza kwenda kusikia ngoma lako ambayo inaitwa Kaleso. Ni wewe lakini kabisa ya.
Yeah, ni mimi she. Yeah.
Na nafikiri aliweza kunitumia picha WhatsApp, akanitumia picha kwamba nitafutie huyu, si wewe lakini ya kabisa.
Yeah, ni mimi.
Na huyu ndo binti ambaye ameweza kutuambia kwamba tukutafute kabisa. Mzuri lakini
Namuona peace kali.
kweli kabisa.
Peace kali.
Okay bana bro, huyu binti hapa ameweza kutuambia kwamba tukupe namba, na nafikiri hatutakuwa na maongezi mengi tena zaidi sana tofauti na kuweza kuandika namba. Labda ungeandika sasa
Ah, kuandika namba she.
ya kuandika namba brother.
Ya, ila sijui kuandikaje namba hapo ndo sijaelewa. Yaani mpaka sijui watafute, mnitafute, sijui kuna issue gani mpaka tupeane namba.
Ina maana kama jinsi nilivyoweza kusema hapo nyuma kwamba ameweza kufunguka na kusema kwamba anakuelewa, ina maana anakupenda kwa sababu amenituma kwamba nije nikupe namba alafu mtawasiliana nyie kwa nyie. Inaona hakuhitaji kuonekana ama kuweza kufahamika kisura.
Kwani ananipenda mimi?
Ya anakupenda.
Usifanye nicheke shehe.
Kwa nini brother? Mbona cheka tena?
Kwani yani unajua kuna kucheka sawa.
Okay.
Kuna kucheka ya kufurahi na pia kuna kucheka ya huzuni au ya mfadhaiko.
Kitu kama hicho. Kwa hiyo unacheka gani hapo?
Ya mimi chekuini ya mfadhaiko shehe.
Kwa nini hasa brother?
Ya mimi yani siwezi kuwa tayari kabisa.
Uko tayari?
Ya.
Basi ungeandika kwanza namba, si unaelewa kwanza mazingira yenyewe.
Hamna shehe, hamna kabisa.
Hauwezi kuandika namba. Lakini peace hapa imetulia bro.
Yani nimeiona, nimeiview kabisa hapo.
Da.
Lakini
Kwa ina maana una jibu gani kwake sasa? Maana hata interview hapa naiangalia bro.
ya yani si unajua ya kwamba yeye amewaagiza, si ndio?
Okay. Okay.
Yani anajua nyinyi ni waandishi wa habari, lakini amewaagiza.
Kabisa. Ametoa.
So na kama amewaagiza ni lazima pia nizungumuze kwenye interview.
Kulingana si ndo alivyotaka sasa.
Kabisa.
Ya, kwa mimi sipo tayari kabisa.
Lakini bro, leo kwanza ni mtu wa USA, alafu tena ujue ameshakuwa na miaka mingi kama jinsi alivyosema. Amesema kwamba ameshakuwa na miaka mingi kule na ni mtu ambaye hawezi kukosa hela hata za kumeneji. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye anaweza kusema kwamba yupo on kwa kila kitu kwako.
So sababu brother, so sababu. Unajua mtu ikiwepo kwamba ni kutoboa, mtu anatoboa kwa wakati fulani ambayo inaandaliwa na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Yeah. So kana kwamba kwa kumsupport mtu mwingine kwanza kwenye mahusiano ndo sasa akusupport no. Kiwepo ya kwamba anahitaji kunisupport, anisupport basi. So kana kwamba oh, nichukue namba sijui ni mtesti sijui yani hapo mpaka nimejisikia vibaya she.
Bana bro, nani kajaa kwenye mfumo mpaka umkatae huyo?
Mimi nina mtu ambaye ninaye na siwezi nikamwacha kisa USA, kisa hela za USA, kisa hamna.
Na mtu naye. Brother. Afu leo siku hizi watu wanadina mafanikio bro, maana unakuta hata vijana wapo kule kamia Rugusu akiona tu namba imeanza na +1 tu, alama kujumlisha afu na moja hapa, anajua huyo mtu wa Marekani lazima nipite naye. Sasa wewe mbona bro upo mtu wa kitofauti zaidi sana mbona?
Ya, mimi najua, unajua mafanikio bro yanatokana na Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu ndo mtu anapanga mafanikio ya mtu.
Kabisa. Kweli.
So unaweza ukafikiria kwamba nikiwa na mtu wa USA hapo ndo unapata mafanikio. Kama hayapo hayapo tu brother. Na kama ipo ipo, ni kulingana na mpango kazi wa Mwenyezi Mungu.
Kabisa bro. Usije ukajuta bro.
Lakini no, yani angekuwepo ya kwamba sijao kwenye mahusiano hapo ningesema alhamdulillah, kweli hii ni njia mimi kupitia. Lakini nimesha kuwepo kwenye mahusiano kisha mengine yajitokeze. Yani hayo.
Kwa hutaki kucheat.
Yani hapo haiwezekani kabisa.
Bana bro. Bana nakupa kwanza, nakupa hata sekunde 5 bana ujaribu kucheki hii picha mzee wangu.
Haiwezekani kepo. Mimi nimeona kitambo, mimi nimeona na nimemtapa kweli, ni pisi kali, lakini sipo tayari.
Bro, lakini ujue kwamba unamwaibisha brother.
Nisemeje dogo? Sio kumwaibisha, mimi namwambia tu kiroho safi tu, akiwepo mwelewa si ataelewa basi.
Da. Kuna maneno penzi lako jipya lipoje? Yaani ni mwanamke wa aina gani kiasi kwamba mpaka anamzidi huyo hapa?
Yaani mimi nina penzi jipya kabisa, ni mwanamke ambaye anayeuteka moyo wangu.
Bro, wanawake wa kambini hao brother.
Na aya, unajua hata waliopo ma USA walikuwepo makambini mwanangu.
Yeah, kweli.
Kwanza kambini kuna mapisi kali kuzidi hata USA, kumbe haujui.
Uhakika lakini.
Wapo bro.
Lakini hilo kidogo nataka kuniingia, lakini brother ujue kwamba ameanza kutafuta mwenyewe, afu ogopa sana mwanamke akikutafuta sasa.
Hamna bro, hamna brother. Unajua light angeanza kunifollow sawa, sijui ma Facebook hai, sijui kama hivyo taratibu, lakini kwa jinsi hiyo na nimesha kuwepo na mtu siwezi.
Kabisa. Hawezi. Kuna maana kifupi ya muamini au vipi?
Hamna, sio kuamini, siwezi nikasaliti mahusiano yangu, hapana. Haiwezekani brother, haiwezekani kabisa. Tena narudilia, haiwezekani kabisa.
Haiwezekani. Kuna maana hata nikiendelea na mada nitapigwa.
Yani ni kama hapa mdogo wangu, ni kama unanichemsha chemsha sijui. Ni kwa ajili na kuheshimu tu mdogo wangu.
Sorry brother basi.
Yeah. Ndio na kuheshimu.
Hadi siamini mtu.
Yeah, na kuheshimu tu mdogo wangu kabisa. Yaani ajisikie amani au akimpata mtu mwingine aende naye kabisa, asiweke matumaini na imani kwa MR. Kaleso no.
Lakini brother tufanye basi nisije bure basi ungezichukua hata au hata fans hata viewers status.
Unasemaje?
Au hata fans wako nini shabiki wako chukua hata wewe unaona hata zake status brother.
Hamna.
Yaani hutaki chochote.
Hamna, unajua hapo kuna kujaga mishawishi mengine. Sijui Yesu, unajua mimi nikiweka kitu status, anaweka sijui kanembo kakupenda.
Okay. Kabisa.
Si kwenye hiyo sije nikaingia mkenge dogo yani.
Alafu unajua kwa watu walivyokutazama nini walifikiria dawa ni mtu wa madem sana nini kitu kama hicho ukaweza kukataa.
Ya, unajua watu wengi wanafikiria hivyo. Watu wengi wanafikiria kwamba nilipopiga ngoma ya Kaleso, hata kuna watu wananiambia live, yani wewe hadi uimbe Kaleso inawezekana wewe ni mtu wa mademu sana.
Okay. Sana.
So mimi waga nawaambia tu kwa mtani ya kwamba mimi hadi niimbe Kaleso, yani Kaleso zilikuwa zimeshanijaa akilini, nikaona nitapike kwa wimbo. So baada ya kutapika kwenye wimbo, si nimeshakuwa kichwa kimeshakuwa wazi.
Hiyo. Kabisa yani.
So ameshapitwa na wakati kaka.
Yeah, so unaona hali bado
Lakini bro, sije ukajuta hapo baadaye.
sio kujuta.
Ama ni kwa sababu tupo kwenye interview.
Sio kujuta mdogo wangu, yani namaanisha yani nipo really serious, yani nipo serious kabisa.
Kuna mkataa mwanamke kabisa serious.
Kabisa kabisa, atafutie pengine.
Da.
Kwa jinsi hiyo kwangu amegonga mwamba ustaz.
Da, basi nimekoma bro. Sorry.
Yeah.
Okay, basi tuachane na hayo. Tunaachana nayo brother.
Haina baya ndugu wangu.
Serious kabisa.
Ndugu wangu Kevo, yani ndugu wangu.
Basi poa, haina noma.
Yeah.
Sawa. Tuje kwenye upande wa mziki wako. Tumeachana, tunakuja kwenye upande wa mziki.
Yeah.
Okay, kwenye upande wa mziki wako tuseme kwa sasa hivi kabisa una maandalizi gani? Maana unajua kabisa wigo wa kambi umeweza kwenda kupanuka zaidi sana, na watu ambao wanaweza kutufanya sisi tuweze kwenda mbali zaidi sana ni wakina nyinyi. Maana tukisema mfano kazi Fest, ngoma lako la Kaleso lilivyoanza kusikika mara ya kwanza, watu walifikiri kwamba ni la Pasli, ile ilikuwa kwanza ni trend kikubwa, si ndio hivyo mzee?
Yeah.
Lakini kaja kujulikana kwamba ni wewe mwenyewe.
Kabisa.
Kweli kabisa. Okay, hivi tukisema kwa sasa hivi hapa kuna kundi tatu ambazo zinafanya vizuri na ikatokea tu kwamba wakakuomba uchague kundi moja ambalo unaweza ukaenda kati ya True Music ambao ni ya kwake Follow, tuseme Grand Music ambayo ni ya kwake Nyagomen na Team Striker ambayo kwa sasa hivi ina pengo kubwa. Unaweza ukachagua kama kundi gani?
Ya mimi kazi za makundi najua yani sipendi sana, licha kama nimeingia kwenye mtihani fulani, kwa sababu majuzia hapa tu najua P-Boy Striker alinitest akanipigia simu akaniambia brother Wi-Fi Dragon, maana anazoea sana kuniita Dragon.
Kabisa. Kabisa. Dragon.
Ya, yani mimi nataka kwenda Canada bro, ila nilitaka ya kwamba maana najuaga wewe unapigaga pia muondoko sana wa kibolingo bolingo.
Kabisa. Kibolingo.
Ya, so ukija hapa mambo yatakuwa bam bam.
Alafu unazuka fiti kabisa.
Ila sasa mimi nikamwambia brother haina baya, ila nitaangalia kwanza.
Kabisa.
Ya, kwa sababu unajua mimi ni mtu ambaye nimeshateka mashabiki au mioyo ya watu wengi kulingana na muondoko wa Kaleso.
Kabisa yani.
Ya, muondoko kama ule ni muondoko ambao nimeshajijengea, ili ni muondoko natakiwa niende nao kabisa, nifikishe mashabiki zangu kileleni.
Kweli. Kabisa.
So nikiingia tena timu Striker nianze kwenye masuala ya kibolingo, nitakuwa kama nimewaacha mashabiki zangu njiani.
Tunakuwa unaanza mwanzo. Kabisa.
Ya. Ndio hapo bado ningali na chakachua chakachua niangalie itakuwaje.
Kitu kama hicho.
Ya.
Kuna maana unaweza ukaniambiaje kuhusiana zingine kundi ambazo zipo kufuatana na Nyago na Follow?
Na hamna huko siwezi fanya kazi nao.
Zikafanya kazi.
Ya.
Kwa nini lakini?
Hamna, yani mimi muondoko wangu na miondoko zao kama hazipo sawa.
Kitu kama hicho.
Ya.
Alafu upo kwenye mood gani? Mbona vitu vizuri vyote unavikataa? Umekataa mwanamke hapa brother. Umekataa pia na watu ambao wanafaa vizuri kwa hapa kamili Nyarugusu.
Ya, unaona maisha ni ndoto.
Kabisa.
Na kila mtu waga na ndoto zake anazoziishia. So ukitaka kuingia kwenye ndoto za wengine hapo ni kama umefeli. Au unaweza ukajiunge na mtu lakini una ndoto zako wewe.
Kabisa.
Bado utakapoona ndoto zako zinaanza kutimia timia, unaweza ukajikata, unaanzisha mambo yako. So mimi naishi kwenye future zangu mimi.
Kweli kabisa. Kweli yani.
Yeah, kwa siwezi kwa sababu Nyagomeni anafanya vizuri au Fall Bugatti anafanya vizuri ndo nijiingize, no.
Kitu kama hicho sio.
Siwezi fanya hivyo ndugu wangu.
Kuna kwa sasa hivi hapo tuachane kwanza na lebo zao. Wewe una lebo yako ambayo unayo kwa sasa hivi.
Ya, mimi nina lebo yangu.
Inafanya kazi ama inaitwaje?
Ya, lebo yangu bado ni mpya, inaitwa Frobalishe.
Frobalishe.
Hiyo ndo lebo yangu.
Eh bana, ningeomba kwanza urudilie tena, inaitwaje?
Frobalishe.
Frobalishe. Eh bana, umesikia hiyo? Yaani nini brother? Yeah.
Yani mimi ninatokana na utamu na wewe unatokana na utamu na mchina mweusi anatokana na utamu.
Kitu kama hicho.
So nataka kumaanisha ya kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanaume na mwanamke walizaliwa kupitia utamu ndo wakaonekana.
Kitu kama hicho. Anatokana kitu kama hicho. Kama hivyo. Kama una miaka 18 plus, eh bana, hii hapo umeelewa. Yaani sio kitu cha kuuliza, si ndio hivyo bro?
Yeah. Yeah.
Umetokana na utamu hata mbona angalia hapa na mimi pia, au sio? Eh bana, hivi ulifikiriaje kwanza kuipa kwanza kundi lako jina kama hilo mtu wangu? Maana jina kwanza zito lenyewe.
Ya, unajua kazi ya, yani niseme kazi yangu ya Kaleso, baada ya mimi kukaa chini sawa, yani nikapata idea ya kutoa wimbo ambao unaitwa Lishe.
Kabisa. Okay. Lishe.
Hiyo ngoma bado sijaitoa.
Na, lakini ishakuwa trending sana mkavi, nafikiri imeshatoka ama vipi?
Ya amna dogo, ni kule kupromote tu, yani kupromote tu.
Jina tu yani. Kazi kubwa sana.
So baada ya mimi kupata idea ya ngoma Lishe, nikapata idea nyingine, lebo yangu inatakiwa iitwe Frobalish.
Okay. Frobalish.
Ya tunatoka na utamu, tunatokana na utamu au tunatoka kwenye utamu.
Ese. Na utamu. Kitu kama hicho.
Yeah.
Hii inaeleweka. Lakini ambao hajafikisha miaka 18 hapo uelewi.
Yes. Watasoma namba basi.
Kabisa yani. Kuna kwa sasa hivi hapo una mpangilio gani kuhusiana na kundi lako hilo hapo, unaanza kufanya kazi tarehe ngapi ama mwezi gani?
Ya mimi bado mazingira najua TV zitakuwepo kabisa. Ya TV za Kempo zitakuwepo ili kwa kuzindua lebo yangu ya Frobalish.
Kabisa yani kweli. Uhakika. Kitu kama hicho si.
Yeah.
Eh bana, tusubiri kitu kikubwa kwa Wifaz Dragon au unaweza kumuita Mr. Kaleso kwamba Frobalish inakuja. Kwanza jina lenyewe nimelipenda hilo ese. Bana ni azime.
Unyama sana mwanangu.
Kama hivyo sio?
Yeah.
Okay bana, tuambie kuhusiana na mwezi huu hapa ambao tumeenda kuingia, maana bado mwanzo hivi kama tarehe 7 hivi, unafikiriaje kuanza na mwanzo ya kuanza na mwezi?
Ya mimi niseme kwamba kuna mambo kama yanaingiliana ingiliana hivi na bado mimi najikongoja mimi kama mimi, ila ninafikiria mwezi huu wa 4, yani nataka kuachia kazi yangu ya lishe ya inshallah ya Mwenyezi Mungu akibariki, najua kitu kitakuwa out kabisa.
Kabisa. Kabisa. Kaleshi. Kitu kama hicho. Lakini ka vile mbona jina limetembea kabla ya wimbo, ulifanyaje fanyaje bro, ama uchawi?
Amna dogo, ni kupromote. Unajua kazi ya mziki haitaki kunyamaa, inataka kuongea.
Okay. Kabisa. Kuongea.
Ya, na ndo maana hata wafanyabiashara wanasema biashara ni matangazo.
Kabisa.
Yaani kazi inatakiwa kuipromote na pale inataka kutoka pia unaipromote ili kazi iende fresh.
Kitu kama hicho sio?
Ya.
Basi itakuwa imetisha sana.
Barida sana mdogo wangu.
Kama hivyo.
Ya.
Lakini kumbuka umekataa mwanamke brother.
Sana dogo. Yaani tena unaanza kumbushia mdogo wangu.
Sorry brother, nakumbushia tu masi amini.
Kevo TZ, achana masuala hayo mdogo wangu.
Sijui nikuoneshe picha tena bro.
Mimi nimeshaona dogo. Yaani unajua nini? Sura ya urembo USA hainitishi kabisa. Tena rudilia, hainitishi. Hainitishi kabisa.
Basi poa, sorry lakini.
Haina baya ndugu wangu.
Okay, basi tunafunga kipindi.
Ya, haina baya ndugu wangu. Yaani ndio hivyo kabisa, ule demu yani simuhitaji kabisa.
Basi poa. Okay, ebana, hii hapa ni B Mamba TV, one of the best shooter behind the camera, mchina mweusi, mchina wa njano, mchina mweupe. Au sio bana, nitake hivyo Mr. Content on this one is a super presenter. Na kani mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu ya B Mamba TV, fanya kutembelea ili kuweza kupata all of favorite update ni za watu kama wakina Wifaz Dragon na wakina Mr. Kaleso, tuseme ndo mtu mmoja ambaye tupo naye hapa ambao unaweza kwenda kusikia mengi zaidi sana kuhusiana naye na Frobalish ambaye atakwenda kufanyiwa kitu kikubwa sana, si ndio hivyo brother?
Sema nini?
Au sio?
Unyama.
Kama hivyo. Okay bana, tukutane for the next time for the next content. Ciao.